Moja kwa moja kutoka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, ninakuletea Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari kemkem, na hebu tuangazie yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Mkutano wa upangaji kazi Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania kufanyika mwezi Novemba. TAMC yaanzisha kitengo cha habari kidijitali. Na katika habari za kimataifa, ADRA yasaidia wahanga wa mafuriko nchini Pakistani. Katika habari za muziki na maburudisho, kundi la Jerusalem Brothers watambulisha albamu mpya. Naam, hujambo mpenzi mtazamaji na karibu sana katika Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Na mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, Mchungaji na Daktari Godwin Lekundayo ametoa wito kwa waumini wa kanisa kuendelea kuiombea kazi ya Mungu na katika uchaguzi wa maofisa wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania unaotarajiwa kufanyika mapema mwezi Novemba. Tupate taarifa zaidi.
Tunapenda kumshukuru na kumsifu Mungu wetu wa mbinguni ambaye ameendelea kuongoza kazi kwa miaka mingi katika eneo hili la kusini mwa Tanzania ama Southern Tanzania Union Mission. Mafanikio yote yaliyopatikana ni kwa sababu ya uweza wake Mungu wetu ambaye ana uweza mkuu. Ni Mungu huyo ameona vema kwamba katika kipindi hiki atuite na sisi wengine pia tuweze kuja kutumika katika eneo hili la kazi yake. Nichukue nafasi hii basi kuwasalimu washiriki wetu wa kanisa la Waadventista wa Sabato katika eneo hili la kusini mwa Tanzania, nikiwatia moyo kwamba siri ya mafanikio yetu ya kazi ya Mungu ni kuendelea kumtegemea yeye na kumtumaini yeye, hasa katika suala la uinjilisti na uinjilisti wa maeneo mapya. Na ikumbukwe ya kwamba sababu kubwa ya kanisa kuwepo ulimwenguni ni hiyo ya kufanya utume ama utume wa neno la Mungu. Na kwa hivyo tukimtegemea Roho Mtakatifu tutafanya makubwa kuliko yale tunayategemea. Na ili kuendelea kufanikisha kazi ya Mungu kupanuka na kusonga mbele katika eneo hili la kusini mwa Tanzania, tutakuwa na uchaguzi ambao tunauita session ya union. Itazingatiwa kwamba mpaka sasa tulio nao ni wale maofisa watatu tu, mwenyekiti, katibu na mhazini. Lakini katika tarehe zilizopangwa ambazo ni Novemba 7, tutakuwa na session ama mkutano mkuu wa jimbo kuu la kusini ambako wakurugenzi wa union na viongozi wengine, ningeweza nikataja kwamba na maofisa wale watatu watatu wa field ndipo watakapochaguliwa. Na tunamhitaji huyo Roho Mtakatifu niliyemtaja aendelee kutuandaa kwa ajili ya mikutano ama mkutano mkubwa kama ule, na wakati wa mkutano huo tutamhitaji. Na hivyo niwatie moyo, niwatie shime washiriki wetu, tuanze kumlilia Mungu ili aweze kutuandaa kwa ajili ya jukumu hilo kubwa la kupata viongozi wa kanisa katika ngazi ya union, katika majimbo. Ikumbukwe kwamba baada ya uchaguzi ama session ya union tutakuwa na sessions za ma conference na field. Tutaendelea kumhitaji Roho huyo Mtakatifu aongoze taratibu zote na chaguzi zote hadi viongozi wote watakapopatikana, na hatimaye kazi ya Mungu isonge mbele kama Mungu mwenyewe anavyopenda, lakini kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lake. Narudia kusema tunamhitaji Roho Mtakatifu, tuendelee kumwomba Mungu atuwezeshe ili ya Mungu ndiyo yakamilike na yetu ya kibinadamu yaendelee kubaki nyuma. Mungu atubariki.
Naam, asante sana Mchungaji na Daktari Godwin Lekundayo kwa habari hiyo. Na hivyo basi tunazidi kusonga mbele na shirika la vyombo vya habari vya kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania limeanzisha huduma maalum ya kufikisha habari mbalimbali kwa upana kidigitali. Lengo kuu likiwa ni kuendana na kasi ya teknohama inayokuwa kwa haraka na kuwafikia maelfu walio katika mitandao ya kijamii. Tupate taarifa zaidi.
Tunapozungumzia digital distribution tunazungumzia usambazaji wa maudhui katika mitandao ya kijamii ama kidigitali. Mwanzoni department hii haikuwepo, lakini imeanza mwaka huu 2022, na lengo letu limekuwa ni kusogeza ama kupeleka habari njema kwa watu kwa ukaribu zaidi. Kama tunavyojua, watu wanatumia zaidi simu janja na wanatumia mitandao ya kijamii kupata habari mbalimbali. Kwa hivyo department hii itakuwa na kazi ya kufikisha ujumbe huo kupitia mitandao hiyo ya kijamii. Mpaka sasa tumeendelea kufanya kazi hiyo kwenye mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, kuna ya Morning Star Radio, kuna watu zaidi ya 43,000 ambao wanafuatilia. Kwenye mtandao wa Instagram Hope Channel Tanzania kuna watu takriban 23,000 ambao wanatufuatilia, na kwenye YouTube ambako ndio sehemu kubwa tunapoweka maudhui yetu hasa ya vipindi mbalimbali vya TV, mahubiri, kuna zaidi ya watu 63,000 ambao wanatufuatilia. Na kwa takwimu za haraka haraka, asilimia zaidi ya 70 ya wanaotufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ni wanaume na asilimia 30 ni wanawake. Na kati ya hao zaidi ya asilimia 65 wanaotutazama ni vijana kati ya miaka 18 mpaka miaka 35. Kwa hivyo endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ili uweze kupata habari mbalimbali, mahubiri, nyimbo na mambo ambayo yanaendelea, habari za kikanisa na habari zinazotokea katika dunia yetu ya leo. Utatupata kupitia Twitter at Hope Channel Tanzania, Instagram Hope Channel Tanzania, Facebook kuna Hope Channel Tanzania na Morning Star Radio, na lakini pia wale wanaotumia TikTok pia tunapatikana kupitia Hope Channel Tanzania. Mungu akubariki sana unapoendelea kutufuatilia na unapobarikiwa na mitandao hii ya kijamii.
Asante sana Bernard Chikowola kwa habari hiyo. Na mpenzi mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari juma hili. Jumla ya shilingi 993,500 zimepatikana katika sabato maalum ya changizo ya shule ya awali ya kanisa la Waadventista Sabato Kichangani, na wazazi wameombwa kuona umuhimu wa kuendelea kuchangia kisha kuwaleta watoto wao katika shule hiyo ambayo itatoa elimu bora na ya kuandaa katika msingi mzuri wa imani. Tunaungana na mwanahabari wetu Baraka George ambaye ametuandalia taarifa zaidi.
Siku ya leo tulikuwa na sabato maalum sana ambayo tulikuwa tumepanga kuiweka kwa ajili ya mkazo wa elimu. Katika kanisa hili la Kichangani tumeona kwamba ni vema tuanzishe shule ya awali. Lakini shule ya awali ambayo itatupeleka katika malengo ya kuhakikisha kwamba tunaweza tukatoka kwenye shule ya awali, tukaenda kwenye shule ya msingi, tukaenda kwenye shule ya sekondari, Mungu akitujalia. Tunamshukuru Mungu kwa sababu washiriki wengi wa kanisa hili wameitikia, na tunapowapatia mwelekeo huu kwamba tunataka tuanzishe kanisa hili, tunataka tuanzishe shule ya kanisa, wanaitikia. Kwa nini wanaitikia? Kwa sababu kanisa linanufaika kwa mambo mengi. Moja, kwamba wale watoto ambao wanalelewa katika kanisa hili wanalelewa katika msingi unaofaa.
Shule za kanisa hizi zimekuwa ni mkono wa kuume wa uinjilisti wa kanisa letu. Mimi binafsi hapa ninayezungumza kama mzee wa kanisa ni matokeo ya shule za kanisa. Nilibahatika kusoma katika shule ya Waadventista wa Sabato kule Suji Sekondari, nikakuzwa, nikalelewa vizuri, na sasa nimekuwa kiongozi wa kanisa, lakini pia katika mambo ya kijamii na kazini kwangu nafanya vizuri, ni kwa sababu tu ya elimu ya Kiadventista ambayo nimeipata nikiwa sekondari. Kwa hiyo shule hii itawajenga watoto vizuri, itawasaidia kuwa watoto ambao wanauelewa mpana kuhusu imani yetu, lakini sio hivyo tu, itawajengea kujiamini Na kufanya vizuri hata katika mambo mbalimbali ya kijamii na nyumbani pia kwa wazazi.
Shule hii itabeba watoto ambao wako ndani ya kanisa, lakini pia itabeba na watoto kutoka nje ya kanisa. Lengo na kusudi ni kupeleka uinjilisti katika watoto wetu, lakini pia na kuwapatia malezi yaliyo mema yenye uadilifu. Na kama Biblia inavyosema ya kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, nayo hatoiacha. Na hivyo katika programu ya leo imekuwa ni uzinduzi wa kupata mahitaji mbalimbali kwa ajili ya kukamilisha mpango huu wa idara ya elimu ambao wameuanzisha katika mwaka huu 2022.
Katika changizo la leo, mimi namshukuru Mungu sana kwa kiasi ambacho tumekipata. Keshi tumepata 993,500, lakini pia ahadi tumepata 1,571,000. Kwa hiyo mimi naamini tu kwamba kwa neema Mwenyezi Mungu zoezi hili litafanikiwa tu vizuri. Nipende tu kuwasisitiza waumini wenzangu tuendelee kuchangia kwa ajili ya shule yetu. Kama tunavyojua hata kina Danieli hawakutoka tu hivi, lakini pia walipata msingi mzuri kuanzia wakiwa wadogo. Kwa hiyo hata sisi tujitahidi ili tutakachokifanya kiwe na manufaa katika watoto wetu tunaowalea. Sio lazima tu mwanao, lakini watoto wote wanaotuzunguka ni jukumu letu kujua kwamba kuona kwamba wanapata malezi bora. Kwa hiyo niwaombe sana, kila ulicho nacho tujitahidi tutoe ili tufanikishe zoezi hili.
Asante sana Baraka George kwa habari hiyo, na tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini. Shule ya Kongoa Adventist Primary School imeadhimisha miaka 20 ya utendaji ikiwa ni pamoja na mahafali ya 16. Tunaungana na Mwalimu Abraham Youze, mkurugenzi wa idara ya mawasiliano jimboni humo, kwa taarifa zaidi.
Mi mwenyewe naona kwamba wazazi wasisite kuleta watoto wao katika shule hizi, kwa sababu kwanza watoto wanafaidika sana. Kuna changamoto ndogo ndogo katika shule hizi, lakini hizo haziwezi kuzuia wanafunzi kupata elimu yao ya msingi kama ambavyo wanatarajia. Na kufanya hivyo, wanafunzi wanaposoma katika shule hizi watapata kufanikiwa katika malengo yao katika swala la akademia. Kwa hiyo ni washauri tu wazazi ambao wanasitasita kuleta watoto wao katika shule hizi wafanye hivyo, kwa sababu watakuwa wamefaidika sana katika hali ya kiakili, kiroho pamoja na kimwili.
Shule hii ina miaka 20 sasa ya huduma, ikitoa huduma kwa watoto ambao wanaanzia chekechea mpaka darasa la 7. Na kwa kweli tunamshukuru Mungu kwamba tumekuwa tukifanya vizuri katika nyanja zote kama nilivyotaja hapo mwanzo. Na hivyo basi tunatarajia makubwa sana. Tunatarajia kuwa na miundombinu mizuri ambayo tunatarajia kuiboresha kwa sababu iliyopo imeanza kuwa na uchakavu aina fulani. Namuomba Mungu aendelee kusaidia ili tuweze kupata fedha za kutosha kuweza kuirudisha hii shule katika upya wake. Na sisi viongozi pamoja na mmiliki ambaye ni conference tunashirikiana kwa pamoja kutafuta fedha kuhakikisha kwamba shule yetu inakuwa ni shule bora katika Tanzania nzima kwa upande wa miundombinu, tukiachilia mbali habari za taaluma na malezi na kawaida na kadhalika na kadhalika katika mambo mengine. Hivyo basi naomba nitoe wito kwa wazazi na watu wengine wenye mapenzi mema na shule. Moja, kushirikiana pamoja na sisi katika kuendeleza hii shule. Lakini pili, ikiwa kuna mtu yeyote ambaye ana mtoto mwenye umri wa kuanzia miaka 3, tunaamini ya kwamba Kongoa Adventist Primary School English Medium ndo shule bora zaidi kwa ajili ya malezi ya mtoto wako. Tuna gharama nafuu sana na tunawakaribisheni nyote. Sisi tunasema Kongoa Adventist, the best school in town.
Katika shule hii tunatoa pia malezi ya kiroho, sio kitaaluma tu, pia malezi ya kiroho. Na huwa tunatumia mbinu nyingi sana ili kuhakikisha ya kwamba watoto wameimarika vizuri kiroho. Na mbinu mojawapo ya kwanza ambayo huwa tunaitegemea na kuitumia ni kuwaonyesha tabia ya Kristo, namna gani ambavyo Kristo yeye alipokuwa hapa duniani alivyokuwa, na namna gani ambavyo watoto wanapaswa kuwa na kujielekeza kwa Kristo. Lakini ukuaji wa kiroho una mchango mkubwa sana katika masuala ya ufaulu na masuala ya kitaaluma darasani. Huwa tunaamini ya kwamba ili mwanafunzi yoyote afaulu kwa viwango vya juu ni sharti hawe na nidhamu bora, yaani awe na mienendo mizuri yanayowapendeza wanadamu, lakini pia na Mungu.
Kiukweli na furaha kiasi kikubwa sana kuhitimu darasa la saba katika shule hii ya Kongowe Adventist Primary School. Ni shule ambayo kwa namna moja ama namna nyingine imenilea kimaadili mema. Pia nimepata ulezi mzuri wa kiroho, nimepata pia ujenzi mzuri wa tabia. Kwa mfano nilipokuja hapa nilikuwa sijui kabisa, yaani Kiingereza ikopo kama shida kwangu. Lakini baada ya muda kidogo nikaimaster, nikaweza kuongea Kiingereza vizuri. Na kwa sasa nahitimu, nawashukuru sana walimu wangu na pia nawakaribisheni wote katika shule hii ya Kongowe Adventist Primary School. Karibuni.
Asante sana Mwalimu Abraham Youze kwa taarifa hiyo. Na tukiwa tumesalia jimboni humo, ofisi za jimbo dogo la Kusini Mashariki mwa Tanzania limewatunuku wachungaji tuzo za uongozi katika makao makuu ya ofisi hizo yaliyoko Kwembe jijini Dar es Salaam. Tunarejea kwake Mwalimu Abraham Youze kwa taarifa zaidi.
Nakusihi ee Mungu, ukaniwezeshe kulisaidia kanisa lako kwa taaluma hii, kwa mvuto wangu na kwa kujitoa kwangu.
Nakusihi ee Mungu, ukaniwezeshe kulisaidia kanisa lako kwa taaluma hii, kwa mvuto wangu na kwa kujitoa kwangu.
Nipiganie na kunisimamisha imara katika imani
Nipiganie na kunisimamisha imara katika imani
hadi siku ile ujapo,
hadi siku ile ujapo,
nitakapouona uso wako
nitakapouona uso wako na kukaribishwa katika ufalme wako.
na kukaribishwa katika ufalme wako. Ee Mungu unisaidie.
Ee Mungu unisaidie.
Amina.
Amina.
Mimi mtumishi wa Bwana Mchungaji Joseph Lizombe, mkurugenzi wa idara ya huduma za vijana, muziki na chaplainsia katika Union hii ya Kusini mwa Tanzania, kwa niaba ya Mchungaji Dr. Godwin Lekundayo na kwa mamlaka ya neno la Mungu na kwa dhamana niliyopewa kusimamia idara hii ya vijana, napenda kutangaza tu ya kwamba hawa wengine wameshakuwa master guide na wengine wameshakuwa kiongozi mwandamizi. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kozi hizi kwa wachungaji ni kwamba wachungaji wana uzoefu mkubwa wa mafunzo ya kidini na mambo mengine, lakini kozi hizi zimewekwa maalumu kwa ajili ya kuwasaidia wachungaji kuelewa mbinu za ziada Na mazingira yaliyomo ndani ya waliomo vijana kwa wakati huu, ili waweze kuwahudumia hawa vijana vizuri. Na kwa hiyo hizi semina zinatolewa na kozi hizi kwa wachungaji ili kuwapa nafasi ya kupanua uwezo wa kuingia kwa vijana hawa na kushirikiana nao.
Napenda kutoa rai kwa wachungaji wenzangu, tuendelee kujitoa ili kusoma hii kozi ya msingi, maana kama wasimamizi wa kazi inatusaidia kuhakikisha kwamba tunapata mafunzo ya kuwalea vijana ndani ya kanisa na nje ya kanisa pia, hata na familia zetu kwa ujumla.
Asante sana Mwalimu Abraham Youze kwa taarifa hiyo. Na hivi sasa tunaelekea jimbo la Nyanda za Juu Kusini ambapo washiriki wa mtaa wa Nzovwe wameaswa kujenga imani zao juu ya mwamba na kutolega katika kumtumikia Mungu. Na tunaungana na mwanahabari wetu Longida Laiza kwa taarifa zaidi.
Wengi katika nyumba ya Mungu wangu wamejenga mchangani, wanayasikia maneno ya Yesu katika makambi haya, lakini hawatayatenda. Mvua zitakaponyesha, mafuriko yatakapomwagika na pepo zitakapovuma, hawatasimama. Bwana atupatie kujenga juu ya mwamba.
Akieleza jinsi kambi hilo lilivyokuwa na mguso kwa wote waliohudhuria, Dr. Mneja amesema kuwa kambi hilo limebariki watu wengi kwani liliendeshwa kwa maombi mengi na watu 25 walimpokea Yesu na kubatizwa, huku jumla ya watu 25 wakijitoa kusomea masomo ya uchungaji.
Nimekuwa katika makambi mtaa wa Nzove ambao mchungaji wake ni mchungaji Samuel Baravuga. Tumekuwa na kazi njema sana na Pastor Lauden Mwaipopo, lakini tumefanya kazi pia na mkurugenzi wa mawasiliano Pastor Robert Uto. Makambi haya yamekuwa sio ya kawaida, yalikuwa ni makambi chini ya mwito mkuu NITAKWENDA, sio tu kwa nguvu za Mungu, specifically nguvu za Mungu Roho Mtakatifu. Makambi haya Mungu ameyaosha kwa uwepo wa maombi mengi. Tulikuwa na maombi mengi kutokea saa 11:30 mpaka saa 12:30, lakini siku ya Sabato bado watu walikuja kwa maombi saa 11 kamili hadi saa 12 kamili. Makambi yasiyo ya kawaida, makambi yaliyomtaja Mungu na Yesu na pamoja na kumwona katika namna isiyo ya kawaida. Makambi haya, kitu cha pekee kingine, kando ya maombi mengi sana, makambi haya tumeshuhudia watu 25 wakibatizwa, ikiwemo familia ya mtu mmoja Misaule na mke wake, ambao walikuwa wakihudhuria masomo ya mgawanyiko tu. Masomo ya mgawanyiko yana nguvu aisee, yakifundishwa masomo ya mgawanyiko kupitia kujikita katika Biblia, huko huko kwenye mgawanyiko watu wataokolewa. Misaule pamoja na mke wake wameokolewa na kubatizwa, wameokolewa na kubatizwa katika makambi haya. Lakini
Naye Timotheo Robert Maila ambaye ni mmoja kati ya waumini waliohudhuria kambi hilo ameelezea jinsi masomo na mafundisho kwa vijana yalivyowajenga na kuwaimarisha na jinsi nguvu ya maombi inavyoweza kufanya kazi maishani.
Na katika makambi haya ya mtaa wa Nzovwe nimebarikiwa sana na wachungaji ambao wametoa masomo mbalimbali, na nilikuwa nikihudhuria katika somo la vijana ambalo pastor amefundisha mambo mbalimbali ambayo yakihusu vijana mbalimbali. Vijana wengi wanakimbilia katika ndoa, wasiangalie mambo ambayo yanaweza kasababisha kukosa furaha katika ndoa. Kwa hiyo vijana wengi wanakimbilia katika ndoa kwa sababu wakapate furaha na wasiende kuangalia nyuma kuna upande gani. Lakini pia katika kambi hili la mtaa wa Nzovwe nimejifunza nguvu ya maombi. Naam, nimepata uzoefu mkubwa sana katika nguvu ya maombi. Kwa kupitia maombi katika mambo magumu ambayo tunapitia, Mungu analeta njia. Na tumeona ya kwamba watu wa zamani walikuwa wanatumia lisali moja, lakini pastor tulikuwa tunatumia dakika 7 na tukaweza kumuona mkono wa Mungu. Na pia katika somo hili Mungu amesaidia, amefungua njia katika maisha yetu. Na watu wa Mungu wameleta sadaka zao kwa sababu umesikia maombi yao, na tumebarikiwa sana. Na Mungu awabariki sana mapasta ambao wameendesha mahubiri haya katika mtaa huu wa Nzovwe.
Kambi hilo la mtaa wa Nzovwe lilihudhuriwa na mamia ya waumini kutoka makanisa yanayozunguka mtaa huo, na kila aliyehudhuria alishuhudia kukutana na Mungu kupitia mafundisho yaliyotolewa. Nikiripoti kutoka jimbo la Nyanda za Juu Kusini jijini Mbeya, ni Longida Laiza, Mbiu ya Kusini.
Asante sana Longida Laiza kwa habari hizo. Na hivi sasa mtazamaji, tunapata nafasi ya kutazama makala ambayo Baraka George alitembelea kijiji cha Maembe, na hivyo basi tunaungana naye kusikia mengi zaidi.
Kijiji cha Maembe, kijiji chenye historia tangu kale na kale. Wenyeji wa kijiji hiki ni kabila la Waluguru. Wengi wao bado wanaamini katika imani za kishirikina. Tumetembea umbali zaidi ya kilomita 20 kujionea uhalisia wa vitu vyenyewe. Kijiji kinaitwa Maembe.
Maana ya Mahembe kwanza, yani sifa ya kitongoji chetu kina sifa ya mapembe. Yani tukizungumzia mapembe ambayo hayo mapembe yale kwa imani ambayo ya wenzetu kwenye giza, yale mapembe yanayoua watu.
Yaani Maembe kuna mambo ya kishirikina mengi, ndio maana kunaitwa Maembe. Kama mimi siku moja nilikuwa natoka zangu safarini, nimerudi usiku, nafika maeneo ya hapo juu nimekuta mtu kama kuna kitu kimepigwa kwenye mti, nikashtuka.
Kijiji hiki kina waumini wawili tu ambao ni Waadventista wa Sabato. Nao wana historia zao za namna walivyotambua kweli ya neno la Mungu.
Yani nilipokea imani hii ya Waadventista wa Sabato kwa kweli kwa kutoa jasho. Nikisema kutoa jasho ina maana kwamba mimi sikuhubiriwa Injili. Nilisikia katika Morning Star Radio, nilikuwa nasikiza kwa njia ya radio, Morning Star Radio, lakini baadaye nikaanza kufuatilia mafundisho ya Waadventista wa Sabato. Baadaye nikachukua hatua kuanza kumfuata Yesu. Lakini kanisa lilikuwa mbali sana kutoka ninakoishi na kwenda kanisani. Nilikuwa kama hivi kwangu huko ni kijijini sana tulipo huku Maembe, lakini nilikuwa nachukua takribani masaa 4 hadi 5 kwenda kanisani. Na wakati huo nilikuwa natoka saa 10 ya usiku ili napita milimani huku natokea Morogoro mjini ili kwenda kusali Misufini, maana huku kwetu hakuna kanisa la Waadventista wa Sabato.
Ayubu Sevili baada ya kutambua ukweli aliwaambia marafiki wa karibu, japo haikuwa kazi rahisi.
Lakini namshukuru Yesu kwa kweli, nikazidi kuendelea katika kanisa hilo, nikaabudu, nikaabudu, nikaabudu. Baadaye nikaja kumfikishia rafiki yangu habari za Yesu. Bwana, nikaanza kumweleza Bwana Yesu yuko 1 2 3. Kwa hiyo ndugu yangu, nilikuwa nakuomba tuambatane wote. Kweli ndugu yangu anaitwa Pius Paulo akanisikiliza jinsi nilivyomhubiria Injili, akaungana na mimi. Sasa nikampata mwenzangu, tukawa wawili. Kwa hiyo tukaongeza nguvu. Tukaanza kutembea kila Sabato hadi Sabato, tukaungana Sabato hadi Sabato. Basi ikawa ndo maisha yetu.
Unaambiwa kila penye mafanikio hapakosi kuwa na changamoto.
Mwenzangu alipata changamoto kidogo katika kwenye familia. Changamoto aliyopata kwamba mkewe alikuwa hahitaji hii imani, ikatokea vurugu kubwa sana. Lakini nashukuru ndugu yangu alisimama imara katika imani. Mwisho wa siku ndugu mkewe akamtenga, akamwacha, akaondoka kwao, lakini ndugu yangu akasimama katika imani. Kwa kweli nilimtia moyo sana. Hatimaye tukasonga mbele.
Tukaendelea na maisha yetu, tukaendelea na maisha yetu. Sasa kabla ya hapo nyuma, sasa mimi niko naumwa. Nilitembea kwenye makanisa mbalimbali ya wokovu, lakini sikupata msaada wa aina yoyote ule. Lakini baadaye nikaja kumwomba Yesu, hivi Yesu, kwa nini mimi mtumishi wako naumwa? Lakini kweli nimeamua kukutumikia kwa moyo wangu wote, lakini sasa mbona naumwa? Sasa Yesu akasikia maombi yangu, hatimaye akaja akanifanyia muujiza mkubwa sana katika maisha yangu, hata siwezi kuelezea. Basi namshukuru Mungu kwa kweli, maana amenitoa mbali na historia ndefu sana, japo naizungumzia kwa ufupi kidogo, lakini historia ni ndefu sana.
Nimefanikiwa kuzungumza na rafiki wa karibu wa Ayubu ambaye aliambiwa habari njema za Yesu. Hapa anatueleza namna ambavyo ameacha kuamini imani za kishirikina na kuamua kusimama na Yesu.
Kipindi cha nyuma nilikuwa nategemea sana waganga, maana ukijisikia kichwa kinauma lazima ukimbilie kwa mganga, ukisikia tumbo linauma lazima ukimbilie kwa mganga. Lakini sasa hivi kwa kweli hali hiyo hamna. Nikiumwa homa nikienda maabara napima basi na malaria natumia dawa, lakini hakuna chochote kinachonisumbua mimi na familia yangu. Kuna waganga wa kienyeji walikuwa wanakuja hapo, kuna mwembe mkubwa, yani wanauzunguka ule, wanatoa paka, wanatoa vyombo vya ajabu, yani vinasikitisha. Yani kuna mfano tunguli, kama tunguli ninavyosema tunguli, watu wengi wanaweza wanafahamu, yani inavingishwa na viushanga vile. Basi waganga akifika hapo anazunguka ule mwembe, wanasema majini hayo ndio wanatoa. Tunashuhudia kipindi hicho kabla hatujampokea Yesu, tunaenda tunaangalia kwamba kuna majini wanatoa, anaenda anatoa mapembe, anaenda anatoa mapembe. Sisi basi tunazunguka, tunaenda tunaongea nao, basi wanaingia nyumba hadi na nyumba, ila kufika hapo maeneo ya maembe yenyewe hapo center, basi ndio kuna mwembe mkubwa na uzunguka ule, wanatoa mapembe. Kwa sasa hivi siwezi kusema lipo au limesitishwa kutokana mimi upande huo nishatoka, kwa kuwa nampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na sioni shida na sioni kutetereka kokote, kwa kuwa nimempokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Mwezi Oktoba hadi Novemba mwaka 2021, chama cha TUCASA kanda Morogoro waliweka kambi eneo karibu na hili kisha kueneza Injili katika eneo la Kiloka. Mungu ni mwema, lakini yupo kijana ambaye amebaki eneo hili akisaidiana na wenyeji kupeleka ujumbe wa neno la Mungu.
Yes, kwa majina mimi naitwa Boniface Meyesha. Ni mgeni katika mazingira haya, ni miongoni mwa wanatimu katika TUCASA ambao walikuja mwaka jana katika mahubiri katika maeneo haya ya Kiloka, ikiwepo kijiji cha Maembe. Ninamshukuru Mungu kwa kuweza kunifikisha mazingira haya. Kikweli nimejifunza mengi sana, lakini pia nimegundua jinsi ilivyo muhimu sana kuweza kumtumikia Mungu. Nimegundua fursa nyingi, lakini pia imenifanya kuwa karibu na Mungu sana. Katika mazingira haya, kilichonifanya mpaka nikawa mazingira haya ni kazi ya Mungu. Miongoni mwa faida ambazo zimenifanya mimi kuwa katika mazingira haya. Mazingira haya ni mazuri, lakini pia kazi ya Mungu bado ni mbichi sana. Kwa hiyo inanipa hamasa ya kufanya kazi ya Mungu kila kuchwapo, na kila kuchwapo najitahidi kumwomba Mungu wa mbinguni azidi kunipa roho wake katika kazi hii, maana yeye pekee, pasipo roho wa Mungu hatuwezi tukafikia watu kwa maneno yetu, lakini pia ushawishi wa Roho Mtakatifu katika mioyo ya watu wa jamii hii.
Milango bado iko wazi ya kutangaza ujumbe wa neno la Mungu katika eneo hili.
Injili ikifika watu wanaongoka, kwa kuwa sisi wenyewe Waluguru na waasili ya huku, watu Waluguru wana imani wataongoka, wanapokea neno. Mwitikio wa watu wangekuwepo wainjilisti, tungefanya nyumba kwa nyumba au uinjilisti wa hadhara ule effort, ingekuwa kidogo tungeambua watu wengi, tungekusanyika watu wengi.
Yaani kutoka ninapoishi na kanisani kidogo kuna umbali sana, kama kilomita 3 hivi. Hasa ni changamoto ya hiyo inatukabili sana kuzuria hata kwenda kanisani kutokana na hali yetu ya kiuchumi kidogo inayumba. Tungeomba kuturahisishia hata kutufanyia kutuletea wainjilisti huko tuliko wahubiri injili ili tukusanyike hata tukiwa wengi, ili likuwepo kanisa maeneo tunaoishi ili tuabudu sehemu jirani.
Ewe kiongozi wa kanisa, ewe muumini wa kanisa, unaalikwa kujiunga na jeshi hili katika kufanya mikutano ya hadhara ili watu wa eneo hili wamjue Yesu kupitia mahubiri. Asante kwa kuwa nami, naendelea kuiombea kazi ya Bwana.
Asante sana Baraka George kwa makala hiyo, makala ambayo inatupeleka kutazama habari za kivulini.
Hujambo na karibu sana mtazamaji wa Mbiu ya Kusini, karibu sana Kivulini. Mimi ninaitwa Baraka George. Kivulini leo natoka katika kituo cha afya cha Polikliniki Morogoro, kituo ambacho kiko hapa katika ofisi za jimbo hili la Mashariki Kati wa Tanzania. Leo mimi ni mgonjwa, nimekuja kupima afya. Karibu ushuhudie huduma bora zinazotolewa katika kituo hiki.
Kwa majina naitwa Haruni Ezekiel, ni mtaalamu wa maabara katika hospitali yetu ya Morogoro Polyclinic.
Sawa, daktari, tueleze taratibu za hapa za watu kuja kupima afya zao zipoje katika kituo hiki?
Taratibu za watu kutufikia katika kituo chetu hizi ni kiukweli tunamshukuru Mungu kwa sababu watu wapo wanakuja wanapima vizuri na wanapokelewa kwa ustadi wa pekee, ndio maana wanapenda sana katika kituo chetu hiki. Kwa hiyo tunamtukuza Mungu kwa hilo.
Natamani kufahamu pia ni magonjwa gani ambayo huwa yanapimwa, lakini pia ni magonjwa gani ambayo hayajafikia level ya kupimwa katika kituo hiki.
Magonjwa ambayo tunayapima kwa hapa, tuna vipimo kadha wa kadha ikiwemo kisukari tunapima, cholesterol tunapima, mfumo wa damu kwa ujumla tukiangalia full blood picture kwa ujumla tunapima. Lakini kuna vipimo ambavyo kiukweli kwa hapa sasa hatuwezi tukavipima. Kwa mfano kama vipimo cha kansa hapa huwezi, kwa sababu vifaa vyenyewe sio level ya kuwepo hapa, hatunavyo. Lakini kwa baadaye kama Mungu akifungua njia tunaweza tukawa navyo. Jamii inatuzunguka kwa sasa tunashukuru kiukweli, kwa sababu matumaini ni mengi. Taarifa tunazozipata wanafurahia huduma ya hapa, kiukweli wanajivunia kuwa na kituo karibu yao, kwa sababu kinatoa huduma njema ambayo inawafanya wapone vyema, na hivyo kwetu ni furaha ya pekee na kumshukuru Mungu.
Mlishawahi kupata wagonjwa ambao hawajiwezi kabisa, yani hawana pesa, lakini pia wanahitaji huduma?
Kiukweli katika taasisi yoyote watu wasiojiweza waga wanafika kwetu, kiukweli tunawapata, wanakuja, lakini hauwezi ukawasusa au kuwaacha kwa sababu nao wanahitaji afya iwe njema. Hivyo swala la watu ambao hawana uwezo kwa ajili ya kutoa fedha kwa ajili ya kuhudumiwa, hivyo waga tunaliacha chini ya uongozi. Uongozi unafanya namna ambavyo inahitajika na hatimaye wanapata huduma ambayo inastahili.
Na mlishawahi kupata watu kama
Nishawahi kupata
na wakasaidiwa kwa namna ambavyo taratibu zilizopo hapa?
wakasaidiwa kwa namna ya taratibu ambazo uongozi unalisimamia.
Sawa, mnalindaje siri za wagonjwa katika kituo hiki?
Kiukweli siri za wagonjwa, uzuri idara ya wataalamu wa afya kwa ujumla, kila mmoja ana sheria ambazo kulingana fani yake.
Hivyo kila fani ina sheria zake. Haipaswi taarifa za mgonjwa yoyote yule zimfikie mtu mwingine ambaye sio mhusika. Taarifa za mgonjwa zitabaki kuwa na daktari na mgonjwa husika. Kwa mfano kama idara yangu ya Arabu, mimi nikipima mgonjwa yeyote yule, taarifa zitabaki kwenye mfumo wangu na pia mgonjwa mwenyewe ndiye atakayefahamu. Na
Sawa, tunaamini kituo hiki kipo chini ya kanisa. Pengine kazi ya uinjilisti pia inaweza kufanyika katika eneo hili.
kazi ya uinjilisti inafanyika kwa namna mbalimbali, lakini kwetu kwa mfano katika idara yangu kuna vijuzuu mida mingine na waga navichukua na vitoa kwa wagonjwa. Hivyo ndivyo kwa namna ambavyo tunafanya, kwa sababu asilimia kubwa watu ndio wanatukuta hapa kwa ajili ya huduma mbalimbali. Kwa hiyo hatuna budi kufanya uinjilisti ndani ya kituo chetu kwa namna hiyo. Na
Sawa, tahadhari huwa zinachukuliwaje katika kituo hiki? Tunafahamu katika dunia sasa kuna kuwa na magonjwa mbalimbali ya mlipuko. Tuzungumze katika kituo hiki cha Polyclinic cha Morogoro. Mnawezaje kuchukua zile hatua za awali za kuweza kudhibiti haya magonjwa ambayo huwa yanalipukaga, mfano kama corona na magonjwa mengineyo?
asante. Uzuri katika kituo chetu wataalamu wanachukua tahadhari kabla ya matatizo, kwa sababu uzuri wote tunaofanya kazi hapo wote tunafahamu namna ya madhara ya magonjwa yanavyokuwaga. Hivyo vitu ambavyo tunaviandaa kwa ajili ya kujikinga ni vile ambavyo wizara inavitoa, na ndivyo na sisi tunakuwa navyo kwa ajili ya kujilinda. Niwafahamishe tu kwamba kituo kiko imara. Vipimo ambavyo kwa namna fulani havikuwepo kwa sasa vipo. Kwa hiyo niwakaribishe mwenye matatizo mbalimbali ikiwemo figo, ini, kwa hiyo vinapimwa kwa sasa. Kwa hiyo niwakaribishe, ukija utapata huduma vizuri, utapimwa. Kwa hiyo mambo yatakaa vizuri.
Asante daktari, nimekushukuru sana kwa muda wako.
Asante nawe pia.
Asante. Na mtazamaji, bila shaka mweza kumsikia kwa uzuri kabisa daktari huyu ambaye tumetoka kuzungumza naye muda sio mrefu, namna ambavyo taratibu za kazi, taratibu pia za namna ambavyo anatoa huduma katika kituo hiki cha polyclinic ambazo zinafanywa mpaka dakika hii, na mengi basi yameweza kuzungumzwa. Bila shaka umeweza kumsikia kwa uzuri. Mimi sina la ziada. Asante kwa kuitazama Kivulini. Endelea kubarikiwa na Mbiu ya Kusini.
Asante sana Baraka George kwa habari za Kivulini. Na hivyo basi tunapata nafasi ya kuelekea kwa mapumziko mafupi, na tukirejea tutakuwa na sauti ya mchungaji ambayo itatoka kwake mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania ambaye ni mchungaji na Daktari Godwin Lekundayo. Ni hapa hapa ndani ya Mbiu ya Kusini, na mimi ni Spora Mseli Molo Ntalima. Tafadhali endelea kubaki pamoja nasi.
Ninaamini kuna Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi tatu za milele.
Mungu asiyeweza kufikwa na mauti, Mungu mwenye enzi zote.
Mungu mwenye kujua yote, juu ya yote na aliyoko daima. Ninaamini.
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 Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Waefeso 4 fungu la 6.
Mungu na hasa Yesu Kristo anategemea, anakutegemea, ananitegemea nimtumikie kwa njia moja au nyingine, kwa mali zangu, kwa vile nilivyo navyo, au angalau kwa vipaji alivyonipatia. Maana hawa watakuwa wamepaza sauti na sauti zikatoka na watu wakasikia na watu wakaelewa kwamba wanamsifu Yesu aitwaye Kristo. Wewe unampa Yesu nini? Unampatia Yesu nini?
Katika maisha yako? Narudia, lakini wewe unampatia Yesu kitu gani kwa wema aliyokufanyia, kwa uumbaji aliyokupatia, kwa ukombozi aliyokupatia? Hata ile siku ya kwanza nilipoanza kuhubiri hapa nikasema weka kumbukumbu, kitu ambacho unapokitazama unasema hii inanikumbusha safari ya maisha, yale Mungu aliyonitendea, yale Yesu aliyonifanyia. Hii kila nikitazama inanikumbusha hata sasa Bwana ametupigania.
Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kuifuatilia Mbiu ya Kusini, na ni imani yangu umebarikiwa na sauti ya mchungaji. Na tunaendelea kusonga mbele, na hivyo basi nikualike usikilize maneno ya neema yanayotoka katika channel ya WhatsApp ya Adventist Review Ministries na kurekodiwa na Rock FM Studio na kusoma kwetu na mtangazaji wetu Hamisi Mohamed. Lakini kwa hapa Hope Media Studio inaandaliwa na Benedicto Ntinda.
Maisha ambayo yangekuwa ya kwako, kinyume na programu tumishi zinazojiendesha zenyewe au video zinazoonyesha asubuhi yenye ukungu zikitaka tupate jibu kutoka ndani hapo. Neema inatupatia ukweli wa ulimwengu halisi kutuhusu wenyewe, wakati wengine wakizidisha uwezekano wa furaha yetu. Neema inatangaza taarifa mbaya kutuhusu sisi wenyewe na hata kila mtu tunayemfahamu kabla, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Warumi 3 fungu la 23. Lakini kule kuvunjika na upotevu siyo neno la mwisho kutuhusu, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Warumi 5 fungu la 8. Nguvu isiyokuwa ya kwetu ndiyo pekee inayoweza kutuliza mawazo yetu yaliyovurugwa, kurejesha imani yetu siku za usoni na kutupitisha katika njia ielekeayo katika neema, ikamilisha maisha yetu sasa na hata milele. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yohana 3 fungu la 16. Na hapa pana njozi ya Mungu kuhusu namna ambavyo uhusiano wetu unaweza kuwa ukikua. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Wagalatia 5 fungu la 22 na 23. Hakuna chanzo cha msaada binafsi kinachoweza kuahidi hata kurejesha yote hayo. Neema inatuambia ukweli, inaponya kuvunjika kwetu na kuhakikisha furaha yetu milele. Pokea kile usichoweza kutoa wewe mwenyewe na udumu katika neema.
Mtazamaji, tunaamini umebarikiwa na maneno ya neema yaliyotoka katika chaneli yetu ya Adventist Review Ministry, chaneli ambayo inakuletea visa vinavyobadilisha maisha, habari zinazotakiwa katika imani na taarifa za mtindo wa maisha wenye afya na makala zinazoifanya Biblia ieleweke. Yote haya ni kutoka katika toleo la gazeti la Kiswahili la Waadventista Sabato duniani, likiwa na waandishi kutoka Afrika Mashariki na duniani kote. Waweza kusoma gazeti hili kila mwezi, lakini pia kushiriki na rafiki zako kwa kufurahia maneno ya neema ya kila juma. Lakini pia waweza kujiunga na chaneli hii kupitia namba inayoonekana kwenye runinga yako na kisha kwenye moja ya chaguzi zifuatazo.
Asante sana Benedicto Ntinda kwa kutuandalia maneno ya neema kutoka hapa Hope Media STU. Na hivyo basi mtazamaji, ninaamini umebarikiwa sana. Na tunazidi kusonga mbele, lakini kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Mkutano wa upangaji kazi Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania kufanyika mwezi Novemba. TAMC yaanzisha kitengo cha habari kidijitali. Na katika habari za kimataifa, ADRA yasaidia wahanga wa mafuriko nchini Pakistan. Katika habari za muziki na maburudisho, kundi la Jerusalem Brothers watambulisha albamu mpya. Naam, tumerejea mpenzi mtazamaji na tunazidi kusonga mbele katika Mbiu ya Kusini. Na hivi sasa tuangazie habari za kimataifa.
First in the news, the Adventist Development and Relief Agency, ADRA, is stepping up emergency efforts to assist the more than
Shirika la Maendeleo na Misaada la Kanisa la Adventista wa Sabato ADRA imeongeza hatua moja mbele zaidi ya juhudi za haraka na dharura kusaidia zaidi ya watu milioni 33 waliokumbwa na mafuriko makubwa huko nchini Pakistan.
Pakistan. The unprecedented heavy seasonal rainfall and consequent flooding killed more than 1,000 residents, including children, and displaced millions in the Sindh, Balochistan, and Khyber Pakhtunkhwa regions. ADRA is mobilizing providing food packages and other supplies to those in need.
Majira hayo ya mvua kubwa yamesababisha mafuriko makali yaliyopelekea maelfu ya vifo vya watu katika maeneo hayo ikijumuisha na watoto, huku mamilioni ya watu hawafahamiki walipo katika maeneo ya Sindh Baluchistan na maeneo ya Khyber Pakhtunkhwa.
They are also collaborating with Karachi Adventist Hospital and have established a mobile medical clinic in the region to ensure communities have access to medical care. To learn more about ADRA's response and learn how you can help, visit www.adra.org.
ADRA tayari imefika kusaidia watu wa maeneo hayo na tayari wametoa vyakula na wamegawa misaada na mahitaji mengine pia kwa wale wenye uhitaji, huku wakishirikiana na hospitali ya kanisa la Adventista wa Sabato Karachi, na wametengeneza kliniki ya huduma za matibabu inayotembea ili kuhakikisha kuwa jamii yote inapata huduma za matibabu pale inapohitajika.
Naam, asante sana naitwa Kimweri Kanana kwa habari hizo za kimataifa. Na hivi sasa tunakwenda kutazama habari za muziki na maburudisho. Na juma hili katika Mbiu ya Kusini tunao waimbaji wa kundi la Jerusalem Brothers ambao hivi karibuni wametambulisha albamu yao ya pili iitwayo A Miracle of Love. Albamu hii ina nyimbo zipatazo 13. Tunaungana na Bernard Chikowola kwa taarifa zaidi.
Ubatizo wa kweli.
Leo katika habari za maburudisho tunao New Jerusalem Brothers, waimbaji wa mziki wa akapela kutoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato Tabata Segerea. Waimbaji hawa baada ya kuwa kimya kwa muda mrefu tangu walipotoa albamu yao ya kwanza siku ya tarehe 23 mwezi wa 9, walitoa rasmi albamu yao ya pili inayokwenda kwa jina la A Miracle of Love.
Album yetu ya A Miracle of Love ina nyimbo 13, na kati ya nyimbo hizo zipo baadhi ya nyimbo ambazo tayari tumeshazirelease kwenye YouTube channel yetu, ikiwemo wimbo wa Ubatizo, tushafanya video yake, pamoja na Mtazame Yesu. Album yetu hii tayari tumeirelease kwenye digital platforms mbalimbali ikiwemo Boomplay, Audiomack, Deezer, Spotify, ambapo kuifikia unaingia tu kwenye application yoyote, either Boomplay, either yoyote, una search New Jerusalem Brothers au A Miracle of Love, itakuletea pale, utaziona zote nyimbo ziko pale.
Kulingana na ukuaji wa teknolojia pamoja na matumizi ya mitandao ya kijamii, waimbaji hawa wameamua kutumia njia hii bora zaidi ya usambazaji wa albamu yao kupitia digital platforms na audio streaming platforms ili kufikia maelfu ya watu waweze kubarikiwa na albamu yao hii mpya ya A Miracle of Love.
Na mpaka sasa kuna watu takriban 11,000 na zaidi tayari wameshabarikiwa na nyimbo hizi. Tunayo mipango mbalimbali ambayo tunategemea kuifanya, ikiwemo kufanya videos mbalimbali za baadhi ya nyimbo ambazo ziko kwenye album tayari, na tunategemea kuzi release kwenye platform mbalimbali pia, ikiwemo YouTube ambazo watu wengi tunaamini watabarikiwa sana kupitia kule.
Na endelea kutuombea katika kazi hii ya Mungu ili watu wengi zaidi wazidi kubarikiwa na huduma yetu. Mungu awabariki sana.
Basi sina la ziada. Mimi naitwa Bernard Chikowola. Endelea kubarikiwa na Mbiu ya Kusini na vipindi vinavyoendelea kupitia Hope Channel Tanzania.
Come and join us, come and join us. Let's celebrate this day. It's a happy Sabbath, oh happy day.
Asante sana Bernard Chikowola kwa habari hizo, na hongereni sana vijana kwa kusonga mbele katika kazi ya Mungu. Na hivyo basi, mtazamaji, tunaelekea mwisho wa taarifa yetu ya habari, na kabla ya kumaliza, hebu tusugue vichwa kwa kutazama katuni hii ya Kingo ya msanii James Gayo tulioipata katika gazeti letu la Sauti Kuu. Na yafuatayo ni maoni ya watu mbalimbali kuhusu katuni tuliyoitazama. Maoni yake Jeff Mbwambo, yeye anasema tunapaswa kujisalimisha na kunyenyekea kwa Yesu, maana wote tunahitaji msamaha wa makosa, yani kutoka Kusini Lindi. Lakini maoni yake Mitana Sami anasema upo wakati wa kufikiria kabla ya maamuzi, na ijulikane maamuzi sahihi ya maamuzi huangalia wakati na eneo la tukio. Ninaamini maamuzi sahihi ndiyo njia sahihi. Nawe pia mpenzi mtazamaji, waweza kutoa maoni yako kuhusu katuni zetu zinazotoka katika gazeti letu la Sauti Kuu kwa kununua nakala yako kila Alhamis au kututembelea katika kurasa zetu za mtandaoni. Na hivyo basi, kutoka hapa Hope Media STU hatuna la ziada, na umekuwa nami Spora Mseli Molontalima nikikushukuru sana kwa niaba ya timu nzima ya Hope Media STU na wale wote walioshiriki kukuletea taarifa hizi. Tunamaliza Mbiu ya Kusini na Mwangwi wa Zaburi. Ni mashairi yake haya Mchungaji Christopher Mwashinga yanayoletwa kwetu na Mchungaji Mbuti Kusekwa. Kwa heri na Bwana akubariki. Panapo majaliwa tukutane tena juma lijalo katika wasaa wa Mbiu ya Kusini.
Katika haya maisha yalojaa matatizo, maafa pia na shida, hatari na machafuko, hayo yanapokusonga kuzungukiwa na moto, Yesu aweza ondoa mlima wa matatizo. Daudi akatazama juu katika mlima, ndiposa akauliza, msaada wapi watoka? Msaada wetu kwa Bwana muumbaji wa dunia. Yesu aweza ondoa mlima wa matatizo.